Tabu yenu ni indecisiveness in making decision. Mimi nilimpa Musalia nafasi ya kuwa kiongozi wetu na spokesperson wetu 2016, mpaka leo no even one single rally. Hata juzi ile nilitengeneza Kakamega on 31st of December, bure aje aongee na watu. Na mimi nataka kuambia nyinyi, msifuate yeye, because mtu yeyote atakayefuata yeye atapotea. Juzi rafiki yake Uhuru Kenyatta anasema kuja tule lunch na wabunge, haendi. Rafiki yake Kalonzo Musyoka, Weta na Gideon Moi wanamuita, wanamwambia kuja tuangalie kati yetu kama Oka ni nani anaweza kuongoza. Anabaki kwa nyumba. Wabebe uongozi wampelekee kwa nyumba. So Luhyas, I want you mjua I'm a Luhya elder, na nimechukua steering nikisaidiwa na Oparanya na akina Savula, hata mjumbe wetu wa hapa Bwana Seka yuko na sisi, na sisi tutarudisha yeye kwa ajili iko kwa njia safi. Saa hii atakuwa mbunge wetu tena, tutarudisha yeye. Nataka kuhakikishia ya kwamba huwezi kuacha mtu yule mlikuwa mnatafuta na yeye kitu ameshika sasa anaenda kugawa, na wewe bado huko nje unaangalia kama ni kweli ama si kweli. Kwa hivyo sisi sote katika Western Province on 31st of December tulisema tuko ndani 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 ya Azimio la Umoja, and that is the way forward, and we are not retracting, and we don't want to beg anybody. Since as a community we will be there to protect the interests of this community and to make sure that in that government as it is being formed, we are part and parcel of Azimio government.